Wapo wengine wanaamini maridhiano lazima kwanza vifanyike vitu fulani ndio yaanze. ACT inaamini nini ikisikia mjadala wa maridhiano mpaka sasa?
Kwanza ACT imekuwa mapema sana imeelezea msimamo wake, tunataka nini kitokee baada ya Oktoba 29 na masuala yale muhimu ambayo tunahitaji majibu kama taifa, tunahitaji yaende kwa mfumo upi. Sisi tulisema mazungumzo yoyote, maridhiano yoyote yatakao kuwepo, msingi wake uwe katika ukweli, haki na uwajibikaji. Lakini tulienda mbali, tunajua kumekuwa na hitaji kubwa sana la katiba mpya ya wananchi katika nchi yetu. Limekuwa ni dai la siku nyingi ambalo bado halijafikiwa. Sisi tulitaka kwanza serikali itoe roadmap kwamba tunaipataje hii katiba, lakini pia mchakato huo, sehemu ya mchakato wa kupata katiba mpya iwe kuna kikao cha kitaifa, National Consultative Meeting ambao tutakaa na kujadili yale masuala ya msingi ambayo tulipata mtanziko, ambayo yalikuwa hayajaamuliwa, tulikuwa tunabishania, tunavutana huku na huku kama taifa, ambayo tujui hata leo tukiambiwa kwamba sasa tunaanza mchakato wa katiba mpya hatuna mwafaka. Kwa hiyo tutafute huo mwafaka wa kitaifa. Lakini pia tulitaka kuhuishwa kwa sheria ya kuipata katiba mpya, mchakato wa katiba mpya na sheria ya kupiga kura za maoni. Lakini sisi ACT tunaona njia bora pia kupata katiba mpya ni kuchukua ile katiba ya Warioba, katiba pendekezwa na mawazo yaliyoko sasa, mambo gani yanataka kuboreshwa, na tuwe na kikosi cha wataalamu ambacho kitapitia, kitachakata na kitakuja sasa na draft ya hiyo katiba mpya. Na baada ya hapo sasa tuende tukapige kura ya maoni kwamba wanaoitaka na wasioitaka.
Okay.
Lakini pia tunaendelea na dai letu la kupata tume huru, tume huru ya uchaguzi na pia maboresho mengine yote ambayo yamekuwa ya muhimu na ya msingi hasa baada ya Oktoba 19, masuala ya uchaguzi, masuala ya kiutawala, masuala ya kijamii ambayo yanahitaji sasa yakae, tukae chini kama taifa, tujadili, tukubaliane, tufanye maboresho ya kisheria mbalimbali na hatimaye tuhakikishe kwamba Oktoba 29 haitatokea, lakini tuhakikishe kwamba tunajenga taifa la kidemokrasia kama tulivyoamua na tunaweka misingi imara ya kuwa na demokrasia ya vyama vingi, demokrasia ambayo italindwa, itaheshimiwa na itasimamiwa, na mwisho wa siku itakuwa ni faida kwa wananchi wa Tanzania.